SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Weekend ilikuwa ndefu sana kwako na leo ni Moshi, wategemee nini au balaa gani ambao wana Moshi watakutana leo kwenye Wasafi Festival ya 2019 Moshi?
Balaa zito. Nimefika hapa niko na timu yangu afu na energy ya kutosha. Nashukuru nimefika tu, kwanza nimekabidhiwa Pepsi ili nikae vizuri au vipi bana? So watu tukutane uwanjani, sijafika muda mrefu, nimefika na mangoma mengi sana na kiufupi tukutane tu.
Okay, Burundi kuna najua umeona vitu vingi sana, unahisi ni vitu gani ambavyo kwa Tanzania tukiviga tutakuwa tumefika mbali sana kwa Burundi kule ambako kulikuwa?
Mimi nafikiri mbona vyote viko fresh tu. Sema Rwanda tu nimefika pale nikakutana na ile arena ya Rwanda da ikanyongonyesha, lakini namuamini rais yangu, naamini serikali yangu ya awamu ya tano, tunaiomba wenzetu wa Rwanda washapata arena. Naamini katika East Africa ile ndio arena ya kwanza, kwa sababu mimi nimezunguka sehemu tofauti tofauti, ile ndio arena ya kwanza, arena kali kweli kweli bro. Tukaingia mimi na meneja yangu tukashangaa, tukasema da, siku tukipata bongo hili tunajaza mara, unajua. So tunaiomba serikali, tunaamini wako katika mipango. Wakati nawauliza pale walisema wametumia miezi 6 tu kujenga ile arena. Kwa sisi tunaweza, kwa Mwenyezi Mungu atusaidie, azidi kumpa nguvu rais wetu, azidi kumpa moyo wa kujituma, moyo wa kupata watendaji wazuri, atujenge arena na sisi mwakani tujivunie.
Okay, last time nakumbuka alijaribu kuongea Babu Tale kwamba ataomba serikalini mtatumia Wasafi, nyie mna uwezo wa kujenga arena kwa Dar es Salaam. Sijui ilifikia wapi?
Of course. Nafikiri tu hapa ni ratiba tu, na kwenye kukamilisha vitu vikae sawa. Mimi nikipewa uwanja mimi najenga arena bro.
Oh.
Anajenga bro. Sio anajenga hapa, anatengeneza bilioni ngapi sijui 4 3.
Sure.
Tunajenga tu, baridi tu.
Okay, Diamond ni mmoja wa wasanii ambao unafanya show nyingi sana kwa muda mchache, kila siku unafanya show.
Sana. Kweli.
Unahisi ni kitu gani ambacho wewe una bado hujakifikia na unatamani kukifikia, au umeona nini show kila siku? Kuna kitu gani ambacho kiko behind the scene?
Kwanza show nyingi zinakuja kwa sababu Mwenyezi Mungu anibariki, natoa hit song. Nikitoa nyimbo watu wanazikubali. Siwezi kusema eti ni msanii eti najua sana. Ila tu kwa sababu watu wananipenda na nikitoa kidogo changu wanakipokea. Kiacha hivyo pia naishi na watu vizuri. Unajua nikikutana na mapromoters siwaletei dharau. Naishi nao ni kama familia. Nikienda nafanya show na kisha nikipanda kwenye stage sishiki suruali tu. Mimi nikifika pale na perform bro. Na kama uko Burundi na Rwanda ni na bendi, na perform, naimba, nacheza, naimba, nacheza. Baada hapo pia kuwa na team nzuri, management nzuri, kuachia ngoma zilizokuwa kali, kupromote vizuri. So nisema bani hiyo, na nimshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine unaweza kuwa na vigezo vyote lakini usibahatike kupata, lakini Mwenyezi Mungu ananibariki na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nasali sana.
Okay.
Yeah.
New Africa ilikuwa ni show moja kubwa sana ambayo inafanyika na wasanii wakubwa kutoka Afrika, lakini pia mmoja wa WCB member Harmonize na ilikuwa kwenye list ya watu ambao wanatakiwa kuperform.
Na niliua sana. Sana.
Lakini tuliona umesafiri wewe tu, Harmonize hakusafiri. Kulikuwa na shida gani?
Sijua kwenye uongozi nadhani labda kuna masuala labda mambo ya visa, kwa sababu hata Mose Iyobo pia sikuweza kwenda naye. Bajuni atakiwa kwenda pia, mimi nilienda dansa moja tu. Kulibidi nitafute tena madansa kule wengine kuwalipa kuwafunza wale madansa mimi nilifundishana nao siku moja tu, yani masaa kadhaa tu. Tukatumia experience tu. So wakati mwingine mambo ya visa yanakuwa yanatokea. Ndio hivyo, tukipata tunaenda, tukikosa lakini tunaamini show zinazofuata labda mimi na madancers wangu na timu yote kila inatakiwa kuwepo atakuwepo.
Lakini
Kwenye gari sasa hivi.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.